Wakati anakuumba alikuwepo, ulikuwepo mahali fulani, ulikuwa mtakatifu kwenye ramani ya Mungu. Yawezekana hukuwa hivyo ulivyo, kwa sababu nimesema Mungu hakupanga kuumba walevi, hakupanga kuumba malaya, hakupanga kuumba wachawi, hakupanga kuumba hivyo. Ndio maana Mungu anashangaa, niliumba watu watembee kwa miguu, anakutana na watu wanapaa wako angani, anasema huyu naye niliumba saa ngapi huyu wanapaa sio mwewe? Sasa mchungaji, teknolojia. Sasa kama teknolojia, siku zote huwa naulizaga wachawi, kama mwenzetu mmebuni teknolojia mpya, si muilete itumike? Kwa sababu haiwezekani usiku mpae peke yenu, mnaenda Bukoba, Kilimanjaro, Mbeya kwa sekunde, alafu mchana tunagombea wote mabasi. Sasa hiyo teknolojia ikoje hiyo? Ilete, tutawatafutia viwanja na wapiga debe kwamba ungo huu Mbeya dakika 3, Mbeya kwenda Kilimanjaro dakika 5. Si mmegundua teknolojia? Sasa teknolojia gani unaitumia usiku alafu peke yako, alafu unajificha? Maana yake mnajua hiyo teknolojia sio ya kimungu, ndio maana mnaificha. Kama iko wazi si muilete. Amen. Mchana tunabanana mwendo kasi, usiku uko peke yako naenda kwa dakika. Maana yake kazi yako ni mbovu. Mungu hakuumba watu wa namna hiyo. Mungu aliumba wanadamu ili wale wanyama, sio binadamu ale binadamu wenzake. Yaani unatisha, unajua unatisha. Unakulaje binadamu wenzako kama una uchu wa nyama? Mbona zinabaki kwenye bucha? Kama una uchu wa nyama, mbona iko mikenge? Iko huko mikenge, sijui minyani, minani. Nenda huko porini kajiokoteri moja. Unakula binadamu mwenzako, na bahati mbaya wengine anakula mpaka watoto wake mwenyewe. Tukisema wachawi hamna akili, mnasema tunatukana. Lakini maisha mnayoishi yanatisha. Wenzio wanafuga kuku wa mayai wauze wapate fedha. Wewe unafuga majini. Hivi kuna wakati unayachemsha supu. Mungu alikuumba kiumbe safi, kiumbe kitakatifu, kiumbe ambacho kina sifa zote, kiumbe ambacho yani ungekuwa vile Mungu alivyokuumba tungekufaidi kweli. Lakini leo umetokea kiumbe cha ajabu, kisirani kiko nje nje. Mke wako tu akichelewesha chakula umezira, unaenda kulala. Mimi namkomoa, amechelewesha chakula namkomoa. Hivi anayekomolewa hapo ni nani? Wenzio wamekula mpaka wamechukua na vijiti wanatoa nyama, wewe unahesabu makenchi huko unapiga miayo, nawakomoa. Mwanaume mzima kabisa unamzilia chakula mkeo, huoni hata aibu? Oh, chakula kimechelewa. Siku moja niliuliza, hivi jiko liko wapi? Liko Msumbiji? Jiko liko Kagera? Wakati jiko unalo hapo hapo ndani ya nyumba, ukizunguka tu umefika jikoni. Kama kimechelewa unashindwaje kwenda jikoni? Sweet honey, mama nani vipi? Wenzio ubao hapa mnaendeleaje? Ndio nakatakata nyanya. Ah, we mimi nakata vitunguu sasa, tumalize haraka. Ndio ndoa zenyewe. Amen. Ndoa haijengwi na userious. Ndoa inajengwa na utani. Unapokwenda jikoni umeweka mkono kwenye bega lake. Sasa pole, vinanukia, na wewe. Yaani anajisikia raha. Huko anasema toa li mkono lako, moyo na anasema liache hapo hapo. Anafurahi. Ndio maana ukichelewa kazini simu inapigwa, maana jiko kule limemnunia. Hana mtu wa kutaniana naye, hana mtu wa kucheza naye. Anasema mko wapi? Tuko foreign. Oh, muwai. Anakusikia raha. Lakini wewe ukiwahi nyumbani mama anashituka.